Alhamdulillah, hii ni kheri kubwa ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametufungulia mlango wa dasturi au kipimo cha kheri, tuizengee popote iliyopo na tuifanye popote tuliopo kwa namna yoyote tutakao, maadamu ni kheri. Na hii ni bahati kubwa ambayo yapatikana katika Uislamu wetu wa kupewa nafasi ya kufanya kheri. Zimekuya aya za kheri ndani ya Qur'ani, kheri yoyote, kheri yoyote, tena hata kama ni mithqala dharratin, hata kama ni wezani wa dharra. Wezani wa dharra ni kitoto chochote cha mwisho ukifikiriacho, ukafanya kheri ikawa ni wezani wa dharra, kitoto chochote, yani kidogo chochote ukiwacho wewe, au walokifasiri ulamai wa dharra cha kheri, wezani ule atauona. Qala taala faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, ataiona ile khairi. Khairan hapa katika mafahamisho ya Qur'ani imekuwa khairan, khairi yoyote, maanake hii ni nakira, yaitwa ni nakira, haikufungwa ni khairi gani. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan, khairan, khairi yoyote. Huna namna kutuambia hii ni si khairi, na maadamu hii ni khairi, hata ikawa toto namna gani, ndogo namna gani, utaiona. Taban tuelewa kuiona kwa wenyewe, tutaona thawabu zake, tutaona malipo yake. Kisa Mola akatueleza hali yetu sisi. Sisi wanadamu katika mambo tuna hali zetu, kila mmoja una mfumo wake. Alipotuambia Mola, walikullin wujhatun, kila mmoja una mlekeo wake, hii haikanushiki. Walikullin wujhatun huwa muwaliha, yeye ameulekea. Huyu mlekeo wake apenda hili, huyu mlekeo wake apenda hili, huyu apenda hiki, huyu kile, huyu katika maisha yetu haya. Mola akatuambia sawa, mimi sikuwaumba namna hiyo, kinachotakikana fastabiqul khairati, shindanani katika zile khairi. Sasa hizo nyendo zenu, matamanio yenu ndio tabia. Huyu apenda hili, huyu hili, huyu hili, sawa, lakini fastabiqul khairati, shindanani sasa, sibaq. Kisha akatutaka sisi Waislamu alipotuambia ya ayyuhalladhina amanu irka'u, rukuuni, wasjudu, msujudu. Sote hapa tumeweza kuelewa maana yake tuswali. Hizi ni kutaywa zitu baadhi, lakini utaelewa madhumuni ni swala. Sio Mola amekwambia urukuu utoke utokako huko ungie msikitini urukuu. Sio. Au wasjudu sujuduni, utoke huko ungie kibulani sujudu. La, itakuwa si chochote hiko. Warejea ulama watakufahamisha maana yake. Tawadha maana yake elekea qibla. Hizo hazikutayo. Tumeambiwa irka'u rukuuni wasjudu sujuduni, sio tawadha.
Uelekee qibla, utie nia, upige takbiratul ihrami, usome surat al-Fatiha na sura, kisa urukuu ndio irkau, kisa uitadili, kisa upomoke usujudu ndio hiyo wasjudu. Sasa maana ya irkau wasjudu maana yake swalini. Katika swala ndio kuna kurukuu na kusujudu na zinginezo. Sinene mimi nitakwenda kuswali sitofanya lolote, tamgoja imamu akirukuu na mimi tarukuu, kisa hata sitoinuka kamwe au tafanya lolote ile, nimgoje asujudu ni sujudu. Sio maana hapa zimetajwa baadhi na muradi ni zote, na hii ni elimu mbali ya kutaja kimoja ziwili ukapendelea zingi. Maana yake swalini, irka'u wasjudu. Asitoshe Mola akatuambia waabudu rabbakum, na mumwabudu Mola wenu. Na huko kumwabudu Mola ameweza kutuwekea namna ya ibada, na ilofupishwa katika kutajwa ndani ya Qur'ani, mtume wetu mzie kutubainia. Huwezi kwenda kwa hiji mpaka nyezi zake, alhaju ashhurun maalumat. Na hiyo miezi maalumu Qur'ani haikutuambia nyezi gani, lakini mtume akatuambia ashhurul haji zile mtume mzibaini wazi kuanzia naam Dhulqada, Dhulhijja na Muharram. Hizi ndizo ashhurul haji. Kutiba alaikumus siyamu, mmeandikiwa somo. Huwezi ukainuka kuifungia wewe, huwezi. Lakini tumeelezwa ni wakati gani. Qur'ani imetajwa lakini haikumaliza. Ilituambia ayyama maadudat, ni siku maalumu, siku kiasi. Siku kiasi hizi ni zipi? Ni 3, ni 5, ni 10, ni 20? Akaya mtume katubainia kwamba mwezi ni hakadha au hakadha, ni siku 29 au 30. Sasa utaziona kuna zitu Mola amezishiria, zingine amezibaini, zingine huna namna kuziapuka. Ukitaka kuswali wewe, idha kuntum ila salati, ni utawadhe kwa ufupi. Ule udhu umetajwa kwa tafsili, faghsilu wujuhakum, na mikono yenu mupukuse na muoshe na maguu. Sasa na mbona nia iko wapi nia katika Qur'ani? Idha kuntum ila salati fanu, tiani nia. Mtume ametuambia innamal a'malu binniyat. Sasa baada ya kutuambia tuswali tufanye na ibada, akatuambia waf'alul khaira, fanyani khairi. Sasa hapa itakuwa swala, khairi gani tuifanye? Hatukuambiwa ni khairi gani. Mola ametuambia shindanani katika khairi, na Mola ametuambia mkifanyacho cha khairi mtakiona. Sasa tutakuya hapa hapa tuliopo hapa, toka kuingia kwetu, hata baada ya swala tumeweza kuambiwa irka'u wasjudu, tumerukuu kule kibulani, tumesujudu, imekwisha, tumekuya hapa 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 tuliopo, tumetia Fatiha, tumesoma surati Yasini, tumemswalia Mtume, tumesoma hadithi ya sera yake, zimetupanda, tumeona kwa kuketi haitoshi, tumesimama kwa majadi, Tumeona kusimama haya, twarudi, twapana na mawaidha, katika maulidi tumemtaya Mtume, tumewataya masahaba, tumewataya ahlil baiti, tumewataya mawalii wa Mwenyezi Mungu. Suala ni chache, haya tuliyofanya hapa ni kheri si kheri? Haya tuliyofanya ni kheri si kheri? Tuambie, niambie wewe, umetuzwa noti wewe, ni kheri si kheri? Ni kheri. Basi haya yote kwa ufupi Yangia katika neno la Mola, waf'alul khaira, fanyani khairi. Ule mtu mwenye kutuambia nyinyi mambo haya mmeyapata wapi? Yamo ndani ya Qur'ani bwana, yamo ndani ya Qur'ani, tena kwa amri moja tu, waf'alul khaira, fanyeni khairi. Kuwa na insafi wewe, kuwa mkweli, kuwa na ikhlasi. Tupa ushindani wako, tupa ujinga wako, tupa ujinga wako, uje uulize. Na sisi tutakwambia haya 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 tuliyofanya haya ni kheri si kheri? Sisi tutakuwa tayari kuyawata utakapokututhibitishia kuwa si kheri. Sisi tumempekea mtume wetu Fatiha, tuweza kumlipa mtume wetu sisi? Ya Rasulullah, umetuongoza, hatuna cha kukupa sisi, tukuletea hii a'dhamu sura fil Qur'ani, a'dhamu sura, sura kubwa kabisa katika Qur'ani ni Fatiha. Basi tukusomea Fatiha tena ikupate wewe na walioasisi haya na wazee wetu na watu wote, na Mola ataikubali ampe mtume na maswahaba zake na watu wote waliokusudiwa. Ni khairi si khairi? Tumesoma surati Yasini, ni Qur'ani, ni khairi si khairi? Ya Rabbi salli ala Muhammad, sala moja kwa 10, 10 kwa 100, 100 kwa 1000. Ukawa wewe siku zote utamsalia mtume mara 1000, basi mtume akwambia hutakufa mpaka utaiona pepo yako huyaondoka duniani. Ni khairi si khairi? Kusoma sera ya mtume, ikiwa kwa mahadhi, ni kwa kasida, ni kwa nathri, ni kwa shairi, ni kwa Kiswahili, ni kwa Kiarabu, ni kwa lugha yoyote, ni kheri si kheri? Kila tukifanyacho hapa kwanza kina dalili ya Qur'ani kufaa. Basi na hata kama hakuna dalili na ziko, itutoshe tu sisi wafalul khaira, basi fanyeni khairi, fanyeni khairi, na sisi tutafanya khairi. Lakini mtu aweza kutuambia lakini kuna na mangapi maovu mwayafanyayo? Kuna na maovu mangapi mwayafanyayo? Sisi tutamwambia salimna, tumekubali kiyuyu tu, lakini hakuna maovu, hakuna maovu. Na mtu atuambie ni ovu gani lililoko hapa, lakini salimna, tumekubali. Wewe umekwenda kununua embe zuri ngowe au embe dodo, embe lina mainamia, wewe ukiwa dodo na tuewate, lakini embe moya yana mainamia. Nenda kwa waamu kule watakwambia dodo, ngowe, bwana limlongoti, maembe punda, mama tuyawata. Umenunua embe wewe dodo, ukia nyumbani ukilikata kuna kipande kimeoza, utakila? Utakila? Lakini utatukua kisu ufanye nini? Ukikate kile kiovu ukitupe. Basi sisi twakwambia, ikiwa watuambia mahala hapa kuna kitu kiovu fanyika, ndo tuambie, tutafanya kama lile embe, tutakikata tutakiondosha. Au kwa sababu kipande kitoto cha embe tulitupe embe lote, itakuwa mambo mengi tuyatupe. Wayua watu waenda kuhiji, na wakihiji hutufu, na wakati wa kutufu mpaka kesho sisi tuyaona kwa macho yetu. Kuna watu ndani ya tawafu washatawaliwa na mashetani, wangia kusudi katika msongamano wa wanawake, kusudi avurugike na wanawake, ikiwa kwa mbele, ikiwa kwa nyuma. Twenda kuhiji sisi twaona kila mwaka watu watukuzie zisu ndani ya tawafu, wakipata nafasi wamkata mtu ukanda wake wa pesa zake.
Hayo ni mazuri, ni maovu? Eh? Watu waenda kutufu, wataka zifua zao ziambatane na zifua za wanawake. Ni mazuri, ni maovu? Ni maovu. Sasa tutukue kisu tuondoshe yale maovu tu, au tuitupile mbali tawafu yote? Kumekuwa hakutufiki tena. Sasa maovu ni kama hayo? La, ovu litaondoshwa, zuri litaendelea ya ule ule. Sisi tukubali ni wadamu, ni wanadamu, tuweza kuwa pengine twafanya kitu tuwaona ni sawa, gharama ni jongo, ndo tuambie. Lakini si rahisi kuwa utatuambia. Sisi twajitunga, sisi twajihifadhi, sisi tuna heshima, sisi tuna adabu. Watu ambia hutangamana na wanawake kwa wanaume, wako wapi hapa wanawake na wanaume? Hutupa zipindi za swala. Ni kipindi gani kilichotupwa hapa cha swala? Hula msikitini. Mtume mwenyewe alikula msikitini. Naam, tutakubaliana utakapokutuambia nyinyi hula msikitini mkauchefua msikiti, tutana naam, hatutofanya hilo. Tutajitahidi kusiliwe, au tutajitahidi watu tuwatilie chakula tayari waende nacho, lakini si maana kwamba hilo miliona ni jongo tuyawate yote. Nafikiri saa mizie, Mwenyezi Mungu atatujalia khairi insha Allah taala. Haya tuyafanyayo kwa itikadi yetu tumeyarithi baba kwa baba, baba kwa baba mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khitamul majlisi, ammi yake Mtume alikuwa akamwambia Rasulullah, nataka kukusifu. Kiwa watu hawalipendi tamshi la maulidi, basi sisi twamsifu Mtume. Kama ami yake alipokuwa kumwomba ruhusa, ya Rasulullah, nataka kukusifu, na sisi twamsifu. Mtume kamwambia sifu, sifu, kano lako Mola atalitia baraka. Akamsifu Sayyidina al-Abbas, akamsifu Mtume. Hakuna mwenye maulidi yoyote ambao kwamba ataweza kutunga maulidi amtie kitwa Sayyidina al-Abbas ammi yake Mtume. Sote twadaiwa na Sayyidina al-Abbas sifa aliyomsifu Mtume. Hapa tuambiwa saa zimekwisha, lakini tukuwa kimoya tu. Mtume uketizie na Sayyidina al-Abbas uko na maswahaba wako. Mtume akamwambia, Sayyidina al-Abbas akamwambia Mtume, wewe Mtume uliungia moto alotupwa Sayyidina Ibrahim, ataungua namna gani Ibrahim na nuru yako iko kwake? Nani aliweza kunena maneno kama haya? Wewe ya Rasulullah, waradta nara al-khalili muktatama fi sulbihi anta kaifa yahtariku. Wewe ilikuwa nuru yako iko katika mgongo wa Nabii Ibrahim alipotupwa motoni, ataungua vipi? Mtume alikuwa aweza kumwambia hey, bwana, hayo usinene hayo. Salala, Qurani imenena kulna ya naru kuni bardan wa salama, haikunena ulikuwa katika mgongo wako mtukuze Mtume. Na Mtume ayasikia, hakumkosoa, akayakubali. Na hii ni katika ilmu ya mustalahi alhadithi, ni takriri, ni hadithi ya Mtume hii, sababu Mtume aliisikia na hakuipinga, huwa kama aloinena yeye Mtume. Nani aloweza kumsifu Mtume namna hiyo? Wewe nuru yako ya Rasulullah ilikuwa katika mgongo wa Nabii Ibrahim wakati alipotumbukizwa ndani ya moto. Ataungua vipi Ibrahim na nuru yako iko mgongoni mwake? Yeye ndiye mtu wa mwanzo basi Sayyidina al-Abbas kumsifu Mtume, kuanda maulidi. Wata Sayyidina Ali, wata Ka'b bin Zuhairi, wata Ka'b bin Maliki, wata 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 mpaka kesho. Mwenyezi Mungu atatujalia khairi, atutulie kabuli katika amali hini. Wazee wa asili walioweka mambo kama haya, thawabu zote na wao tukua fungu la kutosha. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.